Yaliyokwama au yaliyofungwa kabisa. Tumesoma katika kitabu cha Zekaria ambalo ni somo letu la msingi kwa wale ambao ni wageni kabisa. Ni Zekaria sura ile ya 9 mstari ule wa 11 na ule wa 12. Na neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao tumekuwepo, tulizungumza kidogo hapo, tukasema jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Zekaria ambaye ni nabii na ni mmoja kati ya manabii wanaitwa manabii wadogo, sio manabii wakubwa, ni manabii wadogo. Utakuta hapo katikati kuna Zekaria, kuna nabii Hosea, kuna nabii Yoeli, wako hapo manabii Yona, wako hapo katikati, kuna Habakuki, kuna Mika, kuna Malaki. Sasa huyu ni mmoja kati ya manabii, lakini kwa sababu alichokuwa amesema au alichokuwa amekitamka kilikuwa ni unabii, na ule unabii ukaja ukatimilia au ukaja ukatimia baada ya miaka kadhaa kuwapo kwa Kristo. Kwa hiyo Yesu baada ya kuja kuzaliwa, manake kile alichokuwa akinena nabii Zekaria kilikuja kutimia, kwamba alikuwa ananena habari za Yesu na kuzaliwa kwake, lakini baadaye alinena habari ya kifo chake, lakini alinena kwa habari ya uzito na nguvu iliyo katika damu ya Yesu. Maana yake utaona ni kitu ambacho sio tu Zekaria, hata mtu mmoja anaitwa Isaya alinena hivi, na ndio maana utaona Isaya anasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumefanyaje? Alichukua adhabu ya makosa yetu, amechukuliwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake Isaya anaanza kuona habari ya kifo cha Yesu kwamba atazaliwa, lakini atafika mahali atateswa kwa ajili yetu, lakini atapigwa, atachukuliwa, atauawa na kuangwa msalabani, lakini tumaini la watu wengi litakuwa katika damu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana utaona kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 61 tulizungumza jana kwa wale ambao tulikuwepo, mstari wa kwanza anasema, Roho wa Bwana yu juu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao, kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na kisasi cha nani? Cha Mungu wetu. Kwamba pamoja na hayo, maana yake ndani ya damu ya Yesu, mwisho anapohitimisha kuhusu habari ya ukombozi, anahitimisha kwa habari ya kisasi. Maana yake kisasi kwa wale waliokuwa wakiwaonea watu, maana yake kuna kisasi juu ya kupitia hiyo damu. Maana yake kumbe tunaweza tukalipa kisasi kwa mtu anayetuchezea kwa damu ya Yesu. Na tutajifunza kwa jirani yako, tutajifunza. Haleluya. Naipenda Biblia ni jinsi utakavyoitafsiri. Ukishindwa na Biblia ina tafsiri nyingi. Mtu mwingine anaweza kutafsiria mstari huu ambao nimekufundisha mimi, akaja mtu mwingine akakufundisha tofauti tena na mimi nilivyokufundisha, na mwingine akaona kitu tofauti na kile nilichoona mimi. Na ndio maana saa nyingine ninapokaa kwenye Biblia nishakuwa nawaambia Mungu, Mungu naomba unionyeshe kitu inawezekana mwingine hajaona. Nifundishe kitu ambacho mwingine hujawahi kumfundisha, ili na mimi nikamfundishe mwingine. Haleluya. Haleluya. Tulipita kwenye hizo maeneo tukasema, kwa nini Mungu alifanya hivyo? Alifanya kwa sababu kulikuwa na upinzani mkali kati ya wana wa Mapigo kwa Wamisri ili Wamisri wawaachie wana wa Israeli. Na tulipita katika mistari tofauti tofauti, tukaenda kwenye kiwango au namna na ni faida za hiyo damu tulipita, lakini tukasema ili uone hizi faida, kuna baadhi ya vitu unatakiwa ujitenge navyo. Tuliangalia faida ya kwanza, tukaangalia faida ya pili. Faida ya kwanza ni kuwatunza wale wanao na kuwalinda wale wanaoitumia. Faida ya pili ilikuwa ni kuwatetea na kuwapigania wale wanaoitumia, tukaangalia na mistari yake. Lakini kuwatoa kwenye vifungo vilivyowafunga tuliangalia, ambayo ni ya tatu. Ili utolewe kwenye hivyo vifungo, kuna baadhi ya vitu unatakiwa ujiepushe navyo, na wengine tukasema kuna watu ambao wamefungwa lakini hawajui kama wamefungwa. Haleluya, haleluya. Tukatolea mfano wa wale watu waliomwendea Yesu kwenye ile kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia ile 31 na kuendelea. Tunaona Yesu anawaambia mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamwambia Yesu, mbona tuzungumzia habari ya uhuru gani? Mbona sisi tuko huru? Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kuwa mtumwa au watumwa wa mtu wakati wowote. Tena sisi ni watoto wa Ibrahimu. Je, wewe umewahi kusikia habari ya Ibrahimu kwamba Ibrahimu aliwahi kufungwa? Kwa hiyo maana kama yeye hakufungwa, hata watoto wake hawakufungwa. Na Wakristo wengi hata leo tuna tabia ya kudanganyana kwamba oh, baba zetu walipita na mama zetu walipita, hakuna tena vifungo. Aliyekudanganya amekosea. Na ndio maana Biblia imesema anapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne cha wanichukiao, lakini anarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika sheria zake. Kwa hiyo maana yake kama baba yako na mama yako waliabudu miungu au mababu, wewe ni kizazi cha ngapi? Hesabu. Kuna vitu vingine unapitia ni vya ukoo sawa, lakini kuna vingine ni vifungo vya kwako. Kuna mtu mwingine anaishi kwenye uongo ambao baba yake aliishi, au yamkini baba yako alikuwa mwizi. Usizani ya kwamba ni rahisi kutoka kwenye hicho kifungo kama hujakutana na mtumishi wa Mungu mkaomba mkatoka kwenye hilo jela. Japo Wakristo wengi wanaamini oh, haiwezekani, haiwezekani. Nataka nikwambie mwaka jana, kama sijakosea, ndio mwaka jana Januari, huwa kila mwaka Januari mimi natenga mwanzo wa mwaka, ile inaanza tena naanza kufunga, natafuta nguvu ya kutembea huko mwaka mzima, lakini kuna siku nyingine huko katikati ambazo Mungu ataniongezea. Sasa kabla sijaanza ule mfungo, kuna watu waliniomba niende kwao wachawi kwenda kuvunja madhabahu ya uovu iko kule. Sasa bahati mbaya yule ndugu alitumikia ile madhabahu, ilikuwa kwa babu, babu akaja akampa babu aliyefuata, babu akampa baba, baba akaangalia katika watoto wake. Maanake sio kila mtu anapewaka, sio kila mtu, hata wale wachawi. Sikiliza mama, unaweza ukawa samani, natolea mfano. Ah, wewe nitolee mfano, kutolea utasema yule jamaa alitolea mfano mbaya, wewe nitolee mimi mfano. Bwana asifiwe. Kwa mfano mama yangu mimi angelikuwa ni mchawi na mimi ni mtoto wa kike, si ndio? Anaangalia kwenye familia kwamba katika watoto wangu nani anaweza kunibebea hili furushi langu, na akanibebea kwa siri, watu wengine wasifahamu. Lakini wanaangalia nyota ambayo inaendana na ile madhabahu. Sio kila mtu anapewaga uchawi, na ndio maana lingine linaweza likapewa uchawi kwenye familia likawatesa. Mnashangaa hivi nilipata wapi? Kuna mahali nilipata, aidha nimerithi kwa mama au nimerithi kwa baba. Kuna mahali nimechukua humo humo kwenye familia, na ni siri, huwa hawasemani, huwa hawasemi, na sio kila mtu anaweza kupewa, hawapaki kila mtu. Kwa hiyo walipotizama, kuna kaka, jamaa liko hapo katikati, ndio nilipewa, na bahati mbaya nilikuwa na akili, nimesoma, na sio tu nimesoma, nina ajira nzuri. Kwa hiyo ikajulikana kwamba hili linaweza likatumikia ile madhabahu.
Kufanya nini? Ghafla ikaonyeshwa nyoka mweusi kubwa kabisa. Nilipoona yule nyoka nikamuuliza Mungu, nyoka huyu ana maana gani? Nikamwambia huyu nyoka ni wa maagano na hiyo familia. Kwa hiyo huyo anachotumikia ni huyu nyoka. Kwa hiyo jiandae, lazima utaenda kukutana naye. Kwa hiyo nimeenda nikijua huyu nyoka nitakutana naye. Sikiliza, ile nyumba hata anayekaa yuko na mke wake pale, wamelala usiku, anakuja kukuta ghafla mke wake anakuta amelala sebuleni usiku. Mmelala chumbani na mama, alafu unashangaa usiku ukigeuka huko unakuta kalala sebuleni. Namuuliza ulikuja huko hivi? Nakueleza kitu live. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya vifungo, watu waliofungwa na hawajui. Kwa hiyo tulipofika pale tukaomba, kuna mambo mengine yalikuwa hayaji. Ile mara tu nimeingia, tukaanza kuomba pale ndani, namshukuru Mungu. Tukamwambia Mungu, maana umenipa neema, kila kilichoko huku naomba kidhihirike. Yule ndugu alipigiwa simu pale pale. Kuna vitu alikuwa anavihitaji muda mrefu, miaka kadhaa alikuwa amepata. Akapigiwa simu anaambiwa, "Sheikh, kitu fulani nilikuwa naomba uje uchukue. Kitu fulani kilikuwa yani ni rahisi." Akarudi jioni akaniambia, "Sheikh mtumishi, sijawahi kuona. Yaani umeingia huko ndani, kila kitu kimefunguka. Naona vitu vya ajabu. Miaka yangu yote nateseka, lakini nikamwambia sikiliza, bado kuna vitu utaviona na vingine utaviona utashangaa." Basi kwa pale tunaomba, nikamuuliza aisee, kuna nyoka hata nilipoingia hapa naonyeshwa huyu nyoka. Huyu nyoka vipi? Ananiambia tunamwonaga kwenye zizi la ng'ombe. Kawaida tu, alafu anapotea. Tunamwona kwenye zizi la ng'ombe anapotea. Nikamwambia basi hamna shida, twendeni. Endelea kuomba. Usiku saa 8 mimi kila saa niko hewani. Napita hiyo nyumba, nazunguka huo mji, shambani, kila mahali. Na baridi. Piga nimepiga siku 3. Ilikuwa siku ya Jumatatu ndio niliingia. Jumanne, Jumatano kabla ya Alhamisi kurudi. Usiku saa 1 yule nyoka akatokeza. Kumbe anakaaga hapa chini ya nyumba. Yuko chini ya msingi. Ule msingi uko kama kwenye ile dirisha. Kwa hiyo nyoka anakaaga hapo chini ya msingi. Usiku unasikia mtu anafanya huko juu ya paa. Vurugu za kila namna. Kwa hiyo akishafanyika hivyo hamlali. Baada ya kuondoa kuvunja yule nyoka, baada ya kutokeza pale alipotea mazima, hajawahi kuonekana. Lakini sio tu pale, sasa hivi wana amani, wana furaha, hawajawahi kuona. Lakini nini kilichotokea? Ni kwa sababu wao na wenyewe walikuwa hawajui kilichowafunga, lakini ni madhabahu iliyokuwepo pale na watu waliitamikia kuanzia mababu na mababu. Wao unaona saa nyingine ni makaburi, lakini kwenye yale makaburi kuna maagano. Na yule ndugu anakuambia kabla nilikuwa nimepewa ile shilingi 20 ya zamani, ilikuwa ni 20, shilingi 5 ya zamani, shilingi 5, maana yake hataki kuipoteza. Kila anapokwenda anarudisha naye, akapewa na bangili fulani, hilo ni bangili amevaa kuanzia babu, akaja baba, akaja yeye anavaa. Maana yake kila unapokabidhiwa lile agano, maana yake unakabidhiwa na ile hela na fimbo. Lakini akaniambia siku naongea naye, akaniambia na mimi nashangaa, yuko wako kaka zangu, kwa nini hawakupewa? Sasa kabla hajafa, kuna mdogo wake akawa anapigania, anataka achukue hiyo madhabahu. Anasema brother, nikabidhi hii madhabahu, nikabidhi hii madhabahu. Akaambia ungejua mateso yake ningekupa. Akawa anaenda mpaka kwa waganga, waganga wanakuambia, wanamwambia nenda kwa kaka yako. Kaka yake akamwambia Sita, mambo ya watu tulizungumza hiyo, kuwawezesha kuishi maisha ya ushindi hao wanaotumia hiyo damu. Nadhani tulipitia jana. Bwana asifiwe. Leo nataka tuangalie pointi namba 6 na namba 7. Pointi namba 6 na namba 7, afu tutaendelea namna ya kutumia hiyo damu. Haleluya. Kwa dakika chache. Namba 6, wanapewa ujasiri wa kufanya mambo wayatakayo kwa ushujaa mkubwa. Hii damu inatupa ujasiri wa kufanya mambo tunayoyataka kwa ushujaa mkubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi ya damu ya Yesu ni kutufanya tufanye vitu kwa ujasiri na kwa ushujaa mkubwa. Na ndio maana haikuwa kazi rahisi Yesu kwenda pale msalabani akafe kwa ajili yetu. Ilihitaji ujasiri na ilihitaji ushujaa. Hebu fikiria brother, wanatoleaga mfano. Wewe nitolee ndugu yangu, wewe nipatie kidogo wewe mashaka. Hii japo na huyu yuko jirani jirani. Maana naye kakimbilia sifa. Bwana asifiwe. Hivi brother, si una mke? Unampenda sana. Sasa imetokea amepata labda ameumwa, alafu alipoumwa labda ikaonekana na tatizo aidha la figo au la moyo, anatakiwa wafanye mabadiliko kwamba wewe utoe wa kwako, yeye aishi, alafu wewe ufe. Uko tayari? Bwana asifiwe. Yaani hapo mtatafuta hata kama ni kuhama Dodoma kwa muda, kwamba hata kama ingekuwa ni lazima uhame kwanza Dodoma kwa muda, ili likishapita hilo ndio urudi, si ndio Mungu? Wewe ndio ukamuulize mtu Ayubu, alikuwa anakuambia mshukuru Mungu ukafe, alafu kisha kufa. Haleluya. Sikiliza, ni vigumu sana mwanadamu kufa kwa ajili ya mwingine, lakini Yesu kwa ujasiri mkubwa na kwa ushujaa mkubwa alikubali kuiendea hiyo njia, alikubali kuachilia damu yake, na kwa sababu alikubali, kuna kitu anatufundisha hapo kwamba tunatakiwa kuwa na ujasiri na ushujaa mkubwa tunapoitumia hiyo damu kuenda kufanya mambo makubwa kwa ujasiri na kwa ushujaa mkubwa. Maanake kama yeye alivyouendea msalaba, na sisi tunaweza tukaliendea jambo lolote kwa hiyo damu tukatoka na ushindi. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Ibrania. Ibrania 10:19. Hiyo ni pointi namba 6, si ndio wapendwa? Ibrania 10:19. Nisomee baba.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi
Basi ndugu,
ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia
kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia kwa nini?
patakatifu kwa damu ya Yesu,
Patakatifu kwa damu ya Yesu,
njia ile aliyotuanzia
njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia,
yaani mwili wake,
yaani mwili wake.
na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba.
Wachana na huo, ni mstari wa 20, si ndio? Anasema basi kwa kuwa tunayo hiyo tuweze kupaingia patakatifu. Kwa nini? Kwa maanake sio tu patakatifu, hata mahali ambapo hukutegemea kwenda, hata mahali ambapo hukutegemea kufika, hapo unaweza ukapafika kwa damu ya Yesu. Sikiliza, kwa njia ya damu ya Yesu naweza nikaenda Kilimanjaro. Watu wanacheka. Kwa njia ya damu ya Yesu, kwa ujasiri na kwa ushujaa mkubwa, naweza nikaenda Dar es Salaam. Kwa nini? Naachilia ile damu kwa imani juu ya mtu aliyeko kule, na niko hapa kwa njia ya simu, unashangaa anafunguka. Wakati wa corona kuna watu waliolalamika, kuna ndugu yetu hali ni mbaya, yuko Marekani, alafu na kule hawaruhusiwi kutoka, hawaruhusiwi kufanya chochote. Unajua kule wenzetu walioko karantini, chakula Mama yake na mama yake mdogo walikuwa wamekuja kwenye maombi pale Mkungu, tukaomba nao, wakasema ngoja tumpigie, maanake yeye hawezi kupiga kutoka kule, hana vocha. Ananunuaje vocha? Hawezi kwenda kununua vocha dukani, na kule vocha mpaka utoke uende ukanunue. Kwa hiyo wao walichofanya wakaniambia, mtumishi, sisi tutakupa fedha, nunua vocha, unga bando la kimataifa, alafu wewe wapigie, omba nao. Kwa hiyo mimi nikawa naunga na wapigia naomba nao kutoka Marekani. Akaja akajifungua mtoto wa kiume safi kwa damu ya Yesu. Sio tu patakatifu, mwambie jirani yako, sio tu patakatifu, ila mahali popote tunaweza tukaenda kwa hiyo damu, tunaweza tukafika kwa hiyo damu. Kwa hiyo hata kama kuna vifungo vimefungwa katika ulimwengu wa roho, vimefungiwa kwenye nyumba yenu, kwenye eneo la kwenu, tunaenda hapo na damu ya Yesu. Wamefunga kwenye nyumba za uchawi, wamefunga kwenye nyumba za uganga, tunaenda hapo na damu ya na ndio maana wakati tunaomba tunasema kila nyumba ya uganga, kila nyumba ya uchawi, tunaenda na damu ya Yesu Kristo. Kwenye makaburi tunaenda na damu ya Yesu, tunafungua kila kilichofungwa kwa ujasiri na kwa ushujaa. Hapo unashangaa vitu vinatendeka. Wale ambao tulikuwepo jana tulizungumza wakati nafundisha hapa, tulikuwa hivi ingia kwenye maombi, yule dada hapa akasema huyu, kabla nikaonyeshwa miaka aliyofungwa, miaka 35, manake ni umri wa mtu. Eti, miaka 35 ni umri wa mtu, mtu amefungwa tu. Kwa hiyo maanake inawezekana hiki kifungo kiliasisiwa akiwa kadogo, kwa hiyo ametembea na hicho kifungo. Sasa kama hujagundua, unaweza ukawa unapiga hewa. Baada ya kugundua ni miaka 35, yale mapepo yalisemaje? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ah, sisi hatutaki kusema wewe ni nani, ila unatakiwa uondoke, kwa sababu ukishasikia pepo linakuuliza wewe ni nani, maana yake siri yake imejulikana. Na ndio maana walimwambia Yesu, tuna nini na wewe? Alikuwa ujue siri hiyo. Kwa hiyo baada ya kugundulika, maana yake tukaachilia damu ya Yesu. Anasema wewe ni nani? Tutambue. Habari ya kujuana huko. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi namba 7. Pointi namba 7 ni kusimama na kuwaadhibu wale walioasi. Kusimama na kuwaadhibu wale walioasi ndio faida nyingine ya hiyo damu. Kwa hiyo usiogope mtu anapokuasi. Usiogope mtu uko na mtu alafu ghafla unashangaa mtu amekuasi. Kama unafanya biashara na mtu ghafla anaasi. Kama unafanya kazi na mtu ghafla anakuasi. Nafasi yako anaichukua, wala usiogope. Wewe mwache asi, lakini iko damu ya Yesu itasimama kama adhabu. Haleluya, haleluya. Hapo nimeona watu wameanza kuchangamka, wakishasikia habari ya adhabu, utajua ni kwa jinsi gani watu wanapita kwenye mapito magumu, wanapita kwenye vita, wanapita yani, unakuta wengine yani ni rafiki yake kabisa, kwa damu alimwasi. Sikiliza, mwache asi, lakini tunayo silaha, tunao uweza katika damu ya Yesu. Hiyo ni pointi namba 7. Angalia kitabu cha Ibrania 10:28 mpaka 33. Alafu na mwingine atatuangalizia Kumbukumbu la Torati 32, 35, 36. Ibrania